Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Energy and Petroleum Regulatory Authority siku ya leo imeweza kutangaza bei mpya ya mafuta ya taa, petroli pamoja na diesel. Na habari njema ni kwamba hizi bei zote zimeweza kuteremka, kwa hivyo Mkenya hatogharamika pesa mingi kununua mafuta ya taa, mafuta ya petroli pamoja na diesel. EPRA reduces fuel prices for March. Super petrol decreases by 7.21 shillings to retail at 199.15. Diesel decreases by 5 shillings to 190.38. Kerosene reduces by 4 shillings to retail at 188. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kuona sasa mambo yanaelekea kuwa mazuri ndani ya uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu kama vile ambavyo ameweza kupromise siku ya leo akizungumza kule sehemu za Kericho, amesema ya kwamba tusubiri habari njema kutoka kwa EPRA, na tayari hizi habari tumeweza kuzipokea kwa sababu bei ya petroli imeweza kuteremka kwa shilingi 7, bei ya diesel ikateremka kwa shilingi 5 na bei ya mafuta taa ikaweza kuteremka kwa shilingi 4. Kwa hivyo hii ni matumaini kwa Mkenya kwamba mambo yanazidi kuelekea kuwa mazuri ndani ya uongozi wa William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji wangu, acha tusubiri kuendelea mbele vile ambavyo hii bei ya mafuta hapa nchini Kenya itaendelea kuteremka ama itapanda. Na mtazamaji wangu, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.